Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sala ya kuomba kuwa na huruma kwa wengine. Ee Utatu Mtakatifu, kila mara zote nipumuapo, mara zote moyo wangu upigapigapo, wakati wote damu yangu inapopapapapa mishipani mwangu, mara elfu hizo ninataka kuitukuza huruma yako. Ninataka nigeuze kabisa nifanane na huruma yako, E Bwana, na niwe mfano wa sura yako halisi iliyo hai. Uwezeshe ile sifa ya kimungu iliyokuu kupita zote, yaani huruma isiyo na mwisho, ipite moyo wangu na rohoni mwangu kumfikia jirani yangu. Unisaidie E Bwana, ili macho yangu yaweze kuwa yenye huruma, na nisidhanie wala kuhukumu mambo kwa ujanja tu, bali nitafute yale yaliyo mema ndani ya jirani zangu, mazuri yaliyo ndani ya jirani zangu na kuwasaidia. Unisaidie E Bwana, ili masikio yangu yawe yenye huruma, niweze kusikiliza kwa zaburi shida za wengine, nisiwe mtu asiyejali taabu na maumivu yao, bali niwasaidie kadiri ya uwezo wangu. Unisaidie E Bwana, ili ulimi wangu uwe wenye huruma, nisiongee mabaya juu ya wengine, bali niwe kila mara na neno la upole na kuwasamehe wote. Unisaidie E Bwana, mikono yangu ipate kuwa yenye huruma, ili ijaye matendo mema niwatendee wenzangu jirani wote yaliyo mema na kujichukulia mwenyewe yaliyo magumu na masumbufu. Unisaidie E Bwana, miguu yangu iwe yenye huruma, ili niweze kila mara zote kuharakisha kumsaidia jirani yangu kwa kushinda uchovu na maumivu yangu binafsi. Pumziko langu la kweli liwe katika kuwasaidia na kuwatumikia wengine. Unisaidie E Bwana, ili moyo wangu uwe wenye huruma sana, hivyo kwamba mimi mwenyewe binafsi nionje maumivu ya wenzangu wote jirani. Sitamkatalia yoyote moyo wangu, nitakuwa ni mnyoofu hata kwa wale ninaojua kwamba watadharau na kupuuza wema wangu kwao. Nami nitajifungia mwenyewe ndani ya moyo wa Yesu ulio na huruma nyingi. Nitavumilia mateso yangu binafsi kimya. Huruma yako E Bwana ikae nami daima. Wewe mwenyewe E Bwana unaniamuru nitende matendo ya huruma ya aina tatu. Awali, tendo la huruma la aina yoyote ile. Pili, neno la huruma kwa wote. Nisipoweza kuifanya kazi fulani ya huruma, nitasaidia kwa maneno ya kuhurumia na kufariji. Tatu, sala. Nisipoweza kumsaidia mtu mwingine kwa kazi fulani au kumfariji kwa maneno ya huruma, kila mara kuna uwezekano wa kuwasaidia wote kwa sala. Sala zangu zitafika popote ambapo mimi siwezi kufika kimwili. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.